Maya, hebu nipe mbinu. Baba yangu naona ananichanganya. Yaani sasa hivi amenikatia kila kitu. Yaani ni kama ananikomesha. Lakini ajue anacheza na moto wa aina gani. Baba yangu hawezi kunifanyia hivyo. Kwa sababu tu nilitaka kugundua ni mwanamke gani ambaye anakuwa naye. Nataka nipate hela za ziada. Ananipatia hela kidogo. Na sijazoea kuishi kwa pesa kidogo. Nawezaje kufanya hivyo? Maya, wewe una mbinu nyingi. Hebu nipatie. Na ndio maana nimekuita hapa uweze kunisaidia.
Ha! Leo wewe wakuja kuniomba mimi mbinu? Mimi leo wakuja kuombwa mbinu na wewe Lara, mtoto wa tajiri. Baba yako ana pesa, mama yako ana pesa, yuko nje ya nchi. Mimi Maya, kiukweli nikwambie tu, mimi watu ambao wananiweka mjini ni hawa mabwana zangu wazee. Kama uko tayari, niweze kutafutia danga moja la kizee ili uweze kuwa nalo. Hakuna njia nyingine zaidi ya hilo. Uko tayari? Niweze kukupeleka? Kwa sababu hao ndio wanaotoa pesa tena nyingi za kutosha.
Mpaka nimekuja kwako, maana yake ni kwamba nimeshajipanga vya kutosha. Hao hao mimi nawataka. Hapa chuoni mimi nitaishije? Nimeshazoea kuishi maisha ya gharama. Kila mtu anamjua Lara ni mtu wa gharama. Naanzaje kuishi kwa maisha ya shida? Kisa baba yangu. Unajua amempigia simu mpaka mama yangu. Sio amemwambia kitu gani? Nikimwambia mama hiki, mama anakataa, anachomoa. Sasa nataka nimuonyeshe kwamba mimi mtoto wa kike. Nguvu ya kike naweza kuitumia. Yeye ni baba yangu na atabaki kuwa mzazi tu. Nataka nitumie nguvu yangu.
Jukumu ni lako na uwezo unao endapo ukiamua, lakini unatakiwa ujue kwamba chochote kitakachokupata huko, wewe utakuwa mtu mzima sasa, na hao wazee hawataki longolongo nyingi. Eh? Lara una mdomo, Lara una maneno mengi. Wazee hawahitaji pupa, taratibu ili uipate pesa. Sasa usijali, nitakupatia taarifa kesho mambo yameendaje. Na unachotakiwa kufanya kitu kingine ni kuwapeleka taratibu. Hawahitaji presha, watakufa na sukari, presha wala sonona. Tafadhali walinde, wazee ni hazina.
Ndugu yangu, ninachotaka ni pesa. Kulinda na kulindana huko tutajua mbeleni. Lakini kama unanitafutia, hebu nitafutie mapema. Kwa sababu mimi nimechoka. Nina mahitaji kibao hapa natakiwa nikafanye. Hata pombe yenyewe sijanywa siku ngapi hizi. Nipo tu. Huyo Richard mwenyewe nimemwelezea matatizo yangu ndo kana kwamba hata hajasikia. Sio chochote, sio lolote katika maisha yangu siku hizi.
Kijana wangu, mimi nimefurahi umekuja hapa nyumbani kuja kuniona. Unajua ujio wako hapa nyumbani unanionyesha kabisa kwamba wewe ni kijana mzuri, kwa sababu mtu ambaye ana nia nzuri na binti wa mtu, maana yake ni kwamba hajifichi, huwa anajionyesha mbele ya macho ya watu. Na mimi nimefurahi kuweza kukuona kwa sababu binti yangu aliponieleza, nilimwambia kwamba ni mpaka niweze kukutana na huyo kijana niweze kujua ana lengo gani, na nimefurahi kukuona leo.
Mama, hata mimi pia nimefurahi mama yangu, na tumepiga hadithi, tumejuana, na kiukweli nimefarijika sana, kwa sababu pia kwa wasichana ni wachache sana ambao wako kama alivyo Tanya. Tanya ni mwanamke ambaye anajielewa na kuelewa ni kitu gani ambacho anakitaka. Hata shuleni Tanya huwa anatuongoza, na sikufichi mama, Tanya amenisaidia sana mimi katika masomo, ndicho kilichonifanya pia nikampenda zaidi, na ndio maana pia niko hapa leo kwa sababu hiyo, kukushukuru mama kwa kumleta Tanya duniani kwa ajili yetu.
Mwanangu, kila mtu anakuja duniani kwa malengo yake. Naamini hata wewe kuna vitu ambavyo umemsaidia sana Tanya, kwa sababu jina lako limekuwa halikauki katika mdomo wake. Kila wakati uniambia mama, Richard amefanya hivi, Richard amefanya vile. Amenipa mpaka kiwewe cha kuweza kukutana na wewe. Na kwa kweli nimefurahi. Nyinyi ni vijana, mna ndoto kubwa. Hakikisha mnapendana kwa dhati ili kuweza kukamilisha ndoto zenu.
Ni kweli mama, hayo yote unayoyasema. Ninajitahidi kadri niwezavyo, kwa sababu kiukweli nampenda Tanya, na hata leo nikipewa nafasi nyingine ya kuchagua, bado nitamchagua Tanya mara nyingi zaidi. Ninachoshukuru tu ni kwamba Tanya ni mwanamke mwelewa. Tunakutana na changamoto, lakini pia anawaza na kufikiria na kutathmini ile changamoto mpaka tunapata njia ya kupita.
Mama, hicho ni kitu kikubwa sana kwangu.
Meli, ni nini? Mbona unapiga kelele na yule kijana wa watu? Eh? Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unapiga kelele namna hiyo? Unajua hadi mimi mwenyewe nimeogopa nikasema huyu Meli na huyu kijana ni nini shida? Meli, kuna vitu gani ambavyo vimetokea? Unajua sio vizuri hata kama kuna tofauti ambazo ziko kati yenu kukaa na kuanza kupiga kelele namna hiyo. Wewe ni mtu mzima naamini, na yule ni kama tu kijana wako. Ungemwita mkakaa mkaongea.
Eva, unamjua yule? Yule kijana ni mharibifu, ameniharibia mtoto wangu. Yaani ungejua kitu alichokifanya yule kijana, sio wa kumtetea. Nimejitahidi, nimemtunza binti yangu mpaka pale alipotunza. Sasa hivi ilikuwa ni wakati wa mavuno mazuri, Meli na mimi nikae kwenye viti virefu na watu ambao wanakaa. Nimefurahia maisha kwa muda mfupi sana. Kilichofuata baadaye, unajua ni nini ambacho napitia? Yule msichana unayemuona kule nyumbani aliyekuwa ameolewa kule kwa tajiri, wamenirudishia wachanja, wamempachika ujauzito, na ni huyu kijana mpuzi.
Meli, kwa hiyo ulimtoa binti yako kwa sababu uweze kupata mali, uweze kukaa katika viti virefu. Kweli kabisa uliweza kumtoa binti yako kwa sababu hiyo? Unajua, yaani mimi sijawahi kuona baba ambaye ni wa ajabu kama ulivyokuwa wewe. Wewe wakwenda kumpeleka kwa yule mtu mzima. Eh? Kwa nini ulifanya hivyo? Unajua wakati mwingine mimi nashindwa kuelewa kabisa kama kuna baba wa design yako. Halafu mali ilikufikisha wapi?
Hebu angalia mtu anayeongea, angalia mtu anayefunua pua. Meli ulimtoa wewe mwenyewe, unatamani hata binti yako ungeenda ukamsukuma kule, ni kwa sababu tu hajapata hiyo nafasi. Na kiukweli nikwambie tu ni kwamba mimi Meli siogopi kufanya kitu yoyote ile kichwa kinayokuja kichwani. Huyu kijana ni matatizo, ameniletea mtoto wa kimasikini na bado amekataa na ujauzito wenyewe, alafu nataka Meli ni nyamaza. Binti yangu ni bora angezaa na yule mzee. Mzee alikuwa bora zaidi kwa sababu angekufa na tungeweza kupata mali zote zile.
Wacha, funga mdomo wewe. Mtu akikusikia unaongea maneno mabaya kuhusiana na yule baba. Hey, we baba, mbona umekuwa na tabia za ajabu hivi? Michelle, nakwambia kinachoendelea huko. Nakwambia tena. Yaani Lara atakufa kabisa. Hivi unajua Richard jana ameenda kwa mama mkwe? Unajua Richard ameenda kwa mama mkwe? Tanya amempeleka kwa mama yake. Na hivi tunavyozungumza mama yake nasikia amemkubali sana. Na anataka Richard aendelee kuwa na huyu mtoto wake. Sasa unaona Lara amepoteza kila kitu. Kila kitu. Bora hata angeweza kunikubalia tu mimi. Mimi ananiona kama shamba boy, lakini mimi ndo mwanaume ambaye naweza kuwa naye katika shida na raha.
He, makubwa. Sasa si ungemwambia? Kwa nini hujamwambia? He, nakwambia tena hapo Lara anaweza kazimia akisikia kwamba Richard ameenda kwa nani? Ameenda kwa ye. Yeah, usiniambie. Hicho ni kipengele hicho. Maanake hiyo sio mchezo, nakwambia tena. Ni zaidi ya kipengele. Ninavyomjua itakuwa yani ni hali ya hatari.
Sasa atafanya nini na mwanaume hamtaki? Atafanya kitu gani? Mwanaume hamtaki. Richard hamtaki hata kumsikia huyo Lara. Yaani mtu ambaye anaweza kumsikiliza ni mimi peke yangu. Hao watu wengine hao ni kipengele zaidi ya kipengele. Nakwambia tena. Na yaani cha kusema hapo ni kwamba mimi naona tu yeye Lara aanze kukaa mbali na huyo Tanya, kwa sababu Richard atakuja kumtoa macho hivi hivi anamwangalia. Kama anitaki mimi Raki ambaye ndiye chaguo lililobakia, basi hakuna haja.
Raki, kumbe na wewe ulikuwa unamtaka kabisa Lara. Umewahi kumwambia kwamba unamtaka? Ama ndo yale yani secret admirer? Raki, kiukweli Lara sidhani kama atakukubali. Kwanza wewe mfupi, Richard mrefu. Na kidogo Richard ni handsome kukuliko. Na ndio maana naona kabisa Lara anakimbizana naye. Mimi sijui itakavyokuwa, lakini ndivyo ilivyo. Haya, ngoja tuone mpaka mwisho itakavyokuwa. Haya maisha bwana. Umwambie sasa,